Mtangazaji aliyekuwa East Africa Radio anajulikana kwa jina la King Smash amekalia kiti cha E20 cha aliyekuwa akifanya kazi mtangazaji Bidazan ambaye amerudi Clouds FM TZ. Pale FM tutegemee kipi kwa King Smash kwenye industry? Ikumbuke kwamba King Smash yeye alikuwa anatangaza EA Radio ambapo ameweza kuibukia huko EFM ambapo ameweza kuchukua nafasi iliyokuwa inakaliwa na Bidazan, ambapo imekuja baada ya Bidazan kurudi kwenye kazi yake ya zamani au kituo chake cha zamani ambacho ni Clouds FM, hivyo kumfanya King Smash kuonekana inamfaa zaidi kwenye hicho kiti, maana kinaonekana kumpendeza zaidi. King Smash yeye alikuwa anatangaza kipindi cha E News pale kwenye EATV ambapo aliweza kuondoka muda kidogo, lakini kwa sasa yupo pale EFM kunako kipindi kinachojulikana kwa jina la E20 ambacho ni kipindi ambacho kinahusiana na ngoma kali za kibongo ambazo zimeshika chati mbalimbali bongo na nje ya bongo. Huyo ndo King Smash.